Nandy pamoja na Zuchu ni kama haiwezi kumalizika kizembe, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda vita ni kama inapamba moto. Juzi tu tumeona Zuchu kitu ambacho alituandikia kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo inatoka hivi karibuni, lakini pia akatuambia anatuandaa kisaikolojia au vipi, anatuandaa kisaikolojia ili basi ngoma itakapotoka tuwe tumejipanga, na alisema hii ni sukari inakuja au vipi, na tukasema pia kwamba ni kama amepiga tu jiwe lake gizani. By the way, pia kwa sababu Zuchu ndo alikuwa ameanza kuzungumza, hatukutaka kudiskasi sana, lakini baadaye baada ya muda kidogo kuenda, tukaona Nandy akaja kuandika caption kupitia ukurasa wake wa Instagram pale akizungumza pia kwamba sasa hivi hahitaji kuona wasanii wanashindana kwenye bifu ambazo hazina msingi, ila anachotamani kuona ni wao kufanya biashara ya kimuziki. Yaani ni kama alikuwa anatamani kuona bifu zinabaki kuwa bifu, lakini zinakuwa kwenye tija ama zinakuwa kwenye lugha ya kibiashara. Sijui unanielewa hapa. Nafikiri hivyo ndivyo alikuwa anamaanisha Nandy. Baada ya Zuchu kuzungumza kwamba anatuandaa kisaikolojia, ni kama alikuwa anampanga Nandy hivi kwamba ajipange kutokana na goma ambalo linakwenda kutoka. Kwa mujibu pia wa comment na maoni ya mashabiki, niliona pia kuna watu walizungumza hivyo kwamba usitutishe na vitu kama hivyo hapo, lakini wengine wakasema kabisa, wakamtaja Nandy kwamba Nandy unaambiwa ujiandae kisaikolojia. Sasa unajua pia kwenye jamii kuna njia nyingi za kumpiga adui yako, unaweza ukapita pia. Kwa hivyo unaweza usimwataki moja kwa moja, lakini ukazunguka fulani hivi ili basi yeye baadaye anapokuja kukuelewa unakuwa tayari ushafikisha jambo lako mapema na jamii isielewe kwamba ulikuwa unamwataki yeye au vipi. Sawa. Sasa alichokifanya leo dada yetu Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna video clip ambayo ameiposti akiwa barabarani lami anaruka sarakasi, na unajua sarakasi sasa hivi zimetrend sana. Juzi pia tumeona mheshimiwa kutoka bungeni pale akiupiga mwingi, piga sarakasi fulani hivi za kwenda, alibenua miguu juu bwana, au vipi? Sasa so case, wakati Nandy ameiposti hii video, watu wengi walijua labda anajaribu kumwiga tu mheshimiwa mbunge ile mikato aliyoifanya pale bungeni ya kuruka sarakasi, lakini chini kuna ujumbe mzito kutoka kwa Nandy ambapo anazungumza kwamba ngoma ambayo anakwenda kuiachia sasa hivi. Hapa ndio utakubaliana na maneno yangu, kile kitu ambacho mimi nimezungumza kwamba kumekuwa kama kila mtu anaupiga mwingi ila ni chini chini, yani kila mtu amekuwa na jambo lake lakini analipitisha kimtindo, inaitwa indirect way au vipi? Nafikiri hivi ndivyo pia Nandy ameamua kufanya. Sasa ujumbe ambao ametuandikia dada yetu, ngoja nipite nao hapa. Ameandika, jamani, naombeni ruhusa tu nipige sarakasi, maana project inayofuata nahitaji ulinzi. Sasa juzi, unajua na kama Zuchu alizungumza kwamba project inayofuata anatuandaa kisaikolojia kwa sababu ni hit song, lakini pia ni ngoma ambayo itasumbua sana. Alisema ngoma hii naiona inakuja kwenye levels za ngoma ya Sukari ambayo nimewahi kuifanya. Unajua Sukari ndio project kubwa ambayo Zuchu ameifanya, ilikuja ikatembea sana kwenye mitandao za kijamii, lakini pia hata mtaani tu huku duniani, kwa sababu YouTube ni ngoma ambayo pia ilikuja kuvunja hata rekodi za views wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz nafikiri Sikomi iliwahi kuwa pia na ni ngoma yenye views wengi, lakini Sukari ikaja kama kupiko hivi. Kwa hiyo utagundua kwamba ilikuwa na ukubwa kiasi gani, lakini kama umewahi kuisikiliza pia utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza juu ya ngoma hiyo ya Sukari, namna ambavyo ilikuwa imepenetrate kwenye jamii vizuri tu, na jamii pia inaelewa ukubwa wa ile ngoma. Zuchu mwenyewe anaelewa na anafeel anatamani pia kuwa na project nyingine ambayo itafikia ukubwa ule pale. Director Ken aliua vizuri, video ilikuwa kali, konki, lakini pia audio ifanywa vizuri sana sana sana. Na alizungumza Zuchu kwamba ipo kwenye mikono salama, akataja maproducer ambao wanaisimamia na wanaifanya vizuri, na finally itamaliziwa na mtu mzima ama mkali ambaye amekuwa anafanya mixing vizuri kutokea WCB, yeye anaitwa Liza. Sasa Nandy amezungumza sasa na yeye kwamba mjipange jamani, ngoma inayokuja anahitaji ulinzi kwa sababu ni project kwa katika project zake ambazo amewahi kuzifanya. Hebu niambie kupitia sehemu ya maoni hapo chini, una maoni gani juu ya hiki ambacho amekizungumza Nandy, lakini kile ambacho amekizungumza Zuchu? Hizi ngoma mbili zote bado hazijatoka.
Nandy haijatoka wala ya Zuchu haijatoka. Ya Nandy ndo hiyo anahitaji ulinzi, ya Zuchu ndo hiyo ambayo alitupanga kisaikolojia tuweze kusubiri. Hii ni vita ambayo nafikiri hata wao wameona kama inaweza ikawa ina make sense na wataamua kama wataipenda wataamua kuentertain, kama hawatopenda basi wanaweza kaacha ikabaki huko. Japo wapo watu hawapendi hizi mambo kwamba wanaona Nandy ni mkubwa, Zuchu amekuja juzi, kwa hiyo wasimshindanishe, lakini ukubwa wa Zuchu pia umekuja juu sana, kwa hiyo imebidi iwe hivyo tu, au vipi? Andika maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Samba, see you next time.